Tunachodhamiria kukitengeneza mahali hapa ni dawa ambayo ni antifungus ya shambani, yani fungicide, alafu ni insecticide, alafu ni kirutubisho katika mmea na matunda na majani. Pia inafanya kazi ya kuondoa yani vitu kama ukungu katika shamba. Ni kitu kizuri sana, inafanya kazi tano, dawa moja lakini inafanya kazi tano. Sasa hapa tunakwenda kuchanganya lita ngapi Bwana Felician?
Hapa tuna kifaa chetu kama unavyoweza kukiona, hichi kinabeba uwezo wa lita 50.
Mm.
Kwa hiyo tutakwenda kuchanganya mchanganyiko wetu hapa wa lita 50, na katika mchanganyiko wetu kuna vitu vitano ambavyo tunatumia kuchanganya hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza kabisa ni mchele, mchele ambao unapikwa, hauweki kitu chochote kile, unaupika mchele kama ulivyo, umeiva vizuri mchele wako kama ambavyo utaweza kuona mchele wetu ndio huu hapa, ushakwisha kuiva.
Mm. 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 Ndio.
Ni kitu cha kwanza hicho ambacho tunacho.
Kwa wingi gani? Kipimo gani?
Kwa jaba letu hili la kilo 50 tunaweka mchele kilo 1.
Mm. Okay.
Mchele tunaweka kilo 1 ambao utakuwa umeshaupima vizuri.
Mm.
Na kitu cha pili ambacho unaweza kuweka pia mahali hapa, tuna maziwa pia.
Mhm.
Haya ni maziwa mtindi kama unaweza kuweza kuyaona.
Mhm.
Na maziwa yetu haya tunaweza kuweka lita 1.
Mm. Ndio.
Tunaweka lita 1 katika ujazo wa hichi chombo chetu hapa.
Mm.
Na baada hapo pia tuna mchanganyiko mwingine, nimekwambia kuna vitu vitano. Tutaweka molasses. Kwa ujazo wa chombo chetu hichi molasses tunaweka lita 2 mahali hapa.
Mhm. Mhm.
Baada ya kuweka molasses, umeshaweka mchele wako, umeweka molasses. Kinachofuatia tunaweka amira. Amira hizi zinatumika kupikia maandazi na vitu vingine.
Mhm.
Katika ujazo wa lita yetu 50 za maji tunaweka nusu kilo ya amira.
Mm.
Na baada ya hapo umeshaweka mchanganyiko wako vitu hivi vinne ambavyo unaweza kuvielezea, utaweka maji lita 50 kutokana na uwezo wa chombo chetu ambacho nimeweza kukisema. Kwa hiyo kufikia hapo utakuwa umeweza kutengeneza dawa yako hii ambayo itaweza kuweza kukontroli vitu vitano shambani: wadudu, ukungu, bakteria na hata kurutubisha mazao.
Antibiotic pia.
Ni antibiotic pia.
Mhm. Na maji unaweka maji ya aina yote tu.
Maji unachukua maji ambayo ni mazuri, ambayo hayana chemical sana ambayo inaweza kuweza kuharibu reaction. Kwa hiyo tunatumia maji ya mfano maji hapa tunatumia maji ya mvua ambayo hayana chemical yote, maji ambayo mazuri yametulia. Kwa hiyo dawa yetu itafanya reaction ndani itakayokuwa inatokea itatokea vizuri pasipokuwa na tatizo lolote.
Mhm. Okay, vizuri. Basi hapo katika vitu vyote vitano ni kitu gani ambacho hapo hakipo labda? Maji nadhani.
Maji hapa ndo hamna.
Basi labda ungeandaa mapema, ungeandaa kwanza.
Sawa.
Basi sasa tunarudi kwenye zoezi letu ili kwenda kuangalia jinsi ya kuchanganya. Karibu sana ndugu Feli.
Asante. Sasa tunaenda kwanza kuchanganya mchanganyiko wetu, kutengeneza antibiotic yetu dawa ya shambani. Na tutaanza kuweka mchele kama mchele wetu tunavyokuona huu.
Kilo ngapi?
Huu ni kilo 1.
Mhm.
Mchele wetu ni kilo 1.
Mhm.
Baada hapo tutaweka hamira nusu kilo.
Mhm.
Tutamimina yote tu ndani vizuri kabisa.
Hapo chini ni mchele, juu ni hamira, pakiti nzima. Hiyo pakiti na gramu 450, ina maana hapa zimepungua gramu 50 na tutaziongezea.
Baada hapo tunakwenda kuweka molasses, tunaweka lita 2 na kipimo chetu hichi kina ujazo wa lita 1,
Hii ni molasses, unaweka kilo ngapi?
kilo 2.
Kilo 2. Okay.
Kilo 2.
Hilo ni kilo 1 ulioweka.
Hii hapa ni kilo 1.
Mhm.
Moja. Hapo tushaweka kilo 2 molasses.
Mhm.
Hapa tunaenda kuchota maziwa, haya ni maziwa ya mtindi. Tunaweka katika mchanganyiko wetu, tutaweka lita 1. Lita yetu moja ya maziwa ya mtindi ambavyo tunaweza kuweza kuweka.
Hapo unaweza ukaweka tu kaweka maji.
Baada ya kuweka mchanganyiko hiyo, tunakwenda kufuatia kuweka maji kiasi cha lita 50.
Hiyo ni lita 20.
Hiyo ni 20 ya kwanza. Tuweze kuchanganya kuweza kurahisisha mchanganyiko vizuri. Tunaenda kuongeza tena lita 20 ya pili, nafika lita 40,
Hiyo sasa ameweka ndoo mbili, maana lita 40 bado lita 10.
40 bado lita 10.
Sasa baada ya zile 40 hii anaweka sasa hivi ni lita 10.
Lita 10 za maji kuweza kukamilisha mchanganyiko wetu.
Kwa hiyo hapa mchanganyiko wetu umeshakamilika. Inatakiwa kukoroga na kuifunika vizuri, ya funiko ambayo inafunika vizuri isiyotoa hewa, na kuiacha kwa siku 7, na baada ya siku 7 tunapata sasa hiyo ambayo ni antibiotic katika mimea, ni pesticide, ni antifungus na pia ni kirutubisho cha mmea. Inafanya kazi tano kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huu ndio mchanganyiko wa hii dawa ambayo ni maalumu kwa ajili ya shambani, kwa ajili ya mimea, kwa ajili ya matunda, kwa ajili ya miti. Kwa kweli kwenye mboga inafanya kazi, kwenye miti ya matunda inafanya kazi, kila mahali inafanya kazi. Kwa hiyo inabidi tusubiri kwa muda wa siku 7 ili iweze kukomaa. Yaani hapa tunafanya fermentation, uchachushaji kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 tunachuja, na hii inaenda kupigwa shambani kama ilivyo. Haina haja kuongeza na kuifanyia dilution, hauwezi kudilute. Unachuja kwa kutumia mfuko yetu hii ya kisasa, alafu unakwenda kuweka kwenye solo na kupiga shambani moja kwa moja. Utaona faida kubwa sana katika afya ya mimea yako, matunda yako na magonjwa mengi mbalimbali yataondoka. Bakteria wengi ambao wanaathiri shambani kama vile kwenye matikiti, kwenye matango na mimea mbalimbali ambayo inaathirika, hata nyanya, hutaona tatizo tena. Hii inafanya kazi vizuri. Tuko hapa SJS Organic Farm kwa Nyange, mkoa wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Namba zetu za simu ni 0715 990 308, au pia unaweza ukaangalia katika YouTube SJS, itakuonyesha namna gani tunafanya vitu gani vingi sana. Tunatengeneza dawa nyingi sana ambazo ni za mashambani ambazo ni organic. Karibu sana na tunakukaribisha na Mungu akubariki sana.